Vijana wa kijiji cha NYAGISYA kata ya Kyore wilayani Tarime mkoani Mara ambao walishindwa kuhitimu elimu ya sekondari kutokana na changamoto ya kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta elimu wamekamilisha ujenzi wa matundu matatu ya vyoo katika shule mpya ya sekondari NYAGISYA ili kusaidia wadogo zao wanaotarajia kuanza kidato cha kwanza mwaka huu.
Kwa majina mimi naitwa Joseph Mwita. Hiyo kuja angalia ndugu mwandishi, huo mlima kuja upasue kutoka hapa mpaka kule tena ufike urudi, kwa kweli ni kipengele. Unaona, ndio maana mimi nilifikia form 1 basi nikaona inatosha, kapita hivi. Unaona bana. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kufanya maendeleo haya unaoyaona leo hapa kwa ajili ya sekondari na vitu vingi unavyoviona hapa, kwa ajili ya wadogo zetu wapate masomo na elimu iliyo bora isiyokuwa tena na utatanishi wote ule. Hasara za umbali wa shule ni mojawapo na vishawishi ya sasa kwa watoto wa kike. Unajua kwa mtoto wa kike akitoka hapa afike kule arudi, unajua akikutana na bodaboda hapo njiani, unajua nini kinachotokea?
Kilomita 10 kwenda na kurudi 20.
Kwenda na kurudi 20. Akikutana na boda hapo njiani, sana sana kimshawishi, oa vipi, lift fresh. Mambo yanayofuata hapo ni mengine, hata nyinyi wenyewe mnaelewa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kufanya hiki unachokiona hapa leo, ndugu mwandishi.
Kwa majina naitwa Sami Kerario. Tumeamua kufanya maendeleo make tumesoma kwa shida, sekondari iko mbali, nimeshindwa hata kumaliza shule, hata shule ya msingi ilikuwa mbali. Tumeamua kutengeneza maendeleo, yani tutengeneze shule watoto wetu wasipate shida.
Kwa majina naitwa Francis Fabian. Changamoto moja ni ukosefu wa elimu katika kijiji chetu. Ukosefu wa elimu huo umesababisha watoto wa kike wengi kuchukua mimba, pia na hata vijana kushindwa kupata elimu katika kijiji. Ndio maana tumewekeza bidii kubwa vijana kama sisi kushirikiana na vijana wenzangu tufanye bidii ili tuweze kukamilisha hii choo ili madogo zetu waweze kupata elimu bora katika kijiji chetu. Lakini pia kulingana na hayo yote, tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu atuangalie, atupe msaada ili tuweze kukamilisha choo pamoja na shule kiujumla, ili watoto wetu wadogo zetu wapate elimu bora, ili watoke kwenye uchumi ambao ni uchumi ambao umedumaa, ili tupate uchumi ambao unaweza ukaisogeza hata nchi yetu kwenda sehemu nyingine.
Kwa majina naitwa Samuel Joseph, jina la utani ni Jumanne Ntono. Umbali huo ulisababisha mimi kutoka hapa kwenda Nyandoto, nikaishia njiani. Leo ndo niko hapa naunganika na wanakijiji wenzangu tuweze kufanya mambo mazuri, wadogo zangu iji uwe mfano kwamba kaka asije akawa kama alivyokuwa, alishia njiani na mimi niishie njiani. Tumewaletea ukaribu wa
Je, ni nini ombi la vijana hawa baada ya kukamilisha ujenzi wa matundu matatu ya vyoo katika shule mpya ya sekondari NYAGISYA?
Nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kina zaidi, kama watakuwa na huruma waweze kutusaidia kutushika mkono hii shule ipate kukamilika, watoto wetu wapate elimu angalau karibu.
Tumeamua sisi kama sisi vijana, ili na sisi serikali tuone kwamba tunao uwezo wa kufanya maendeleo katika kijiji chetu, na wao sasa watuone, watuunge mkono, angalau tutoke kwenye sehemu tulikokuwa tuelekee kwenye sehemu nyingine.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha NYAGISYA John Masubo anasema mpaka sasa madarasa matano pamoja na matundu sita ya vyoo yameisha kamilika, hivyo wanaiomba serikali iwafungulie shule hiyo.
Jina naitwa ni John Masubo Mwita, pia ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha NYAGISYA. Sababu kubwa iliyosababisha tukaamua kujenga shule ni umbali wa shule ilipo. Tukachukua maamuzi kwamba sisi tunajenga shule yetu. Wananchi wakajitokeza wakajenga mpaka hapo napoiona mwandishi wa habari shule inaelekea kukamilika. Tunachohitaji ni kufunguliwa watoto waanze kusoma, la kwanza. Lakini jambo la pili ni pale tunapoona umbali mrefu wanaotumia kwenda kutafuta masomo wa watoto, kwamba kutoka hapa tulipo mpaka Kiwamamba ni zaidi ya kilomita 7 mpaka 8, lakini kuna watoto wanatoka umbali wa kilomita 15 mpaka 16 kwenda kuitafuta shule hiyo. Jambo lingine, wananchi hawa mpaka hapo walipo, nguvu za wananchi zimegharimu takribani kujenga madarasa matano hayo unayoona yamekamilika mbele yetu, yamegharimu kiasi cha shilingi milioni 67,330,000, majengo matano. Vyoo viwili ambavyo ni choo cha stafu pamoja na choo cha wanafunzi vina thamani ya shilingi milioni 6,200,000 ambayo ina matundu 6, vyoo vyote viwili kwa mgawanyo.
Diwani wa kata ya Kyore Robi John anasema taarifa za kukamilika kwa ujenzi wa shule hiyo mpya ameshazifikisha kwa viongozi wanaohusika na elimu. Hivyo matarajio yake ni kwamba shule hiyo itafunguliwa hivi karibuni.
Mpaka sasa hivi afisa elimu wa sekondari alishafika hapa, na alipofika hapa alishauri kwamba madarasa yapigwe ripu na choo zitengenezwe. Lakini hayo yote naona kama tumeyamaliza. Lakini kikubwa zaidi na penyewe mheshimiwa mbunge alifika hapa na yeye akapaona, akachangia madirisha pamoja na milango. Kwa hiyo halmashauri inaelewa. Na hata juzi mkuu wa wilaya alipiga simu wakaniambia kwamba wanahitaji kuingiza nini hela za seruji, yani mifuko ya simenti 1,500,000 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya NYAGISYA. Kwa hiyo wanaelewa vizuri. Ikiwa kama diwani wao sasa pamoja na mbunge tukiwa naye, tutahakikisha kwamba hii sekondari watoto hawataenda tena umbali ule mrefu, wote wataingia hapa kwenye sekondari yao, kwa maana kila kitu kimekamilika, kama ni vyoo tayari, kama ni madarasa.
Zaidi ya wanafunzi 70 kutoka shule ya msingi NYAGISYA wamechaguliwa kuanza masomo ya kidato cha kwanza mwaka huu. Jumanne Ntono, Junto TV, Tarime, Mara.